Sekta ya maliasili na utalii inachangia zaidi kama walivyosema awali ya asilimia 17 ya pato la taifa na asilimia 25 ya fedha za kigeni, na inachangia ajira zipatazo 1.6 kwenye ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Lakini tukiweka na misitu, rasilimali zetu maliasili, tunafika takriban milioni 2 ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Mafanikio yote haya yamewezekana kutokana na usimamizi madhubuti kabisa wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Niwaase ujuzi mliopata mkautumie vyema. Hata hivyo, bado kuna umuhimu wa kuendelea kutoa huduma bora, yani hospitality nchini katika maeneo mbalimbali ya utoaji huduma bora kwa wageni. Kalete mageuzi, reform katika huduma mtakazotoa kwa watalii na wageni kwa ujumla, ili watalii wa ndani na wa nje na wageni wanaotembelea nchini kwa kweli wapate huduma kulingana na thamani ya fedha yao, na pia washawishike kurejea nchini na kuitangaza Tanzania kwa ndugu na jamaa zao, warejee tena na tena. Utalii oye!
Chuo cha Taifa cha Utalii ni miongoni mwa vyuo vilivyo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha ndoto ya serikali na wizara ya kuongeza idadi ya watalii kufikia watalii milioni 5 ifikapo 2025 na pia kuongeza idadi ya watoa huduma wenye ujuzi na weledi stahiki inatimia. Ili kuchangia kufikia ndoto hiyo, Chuo cha Taifa cha Utalii kinatoa mafunzo ya nadharia na vitendo, long courses, katika fani za ukarimu kama uokaji, mapishi, mapokezi, huduma za vyakula na vinywaji, uhudumu wa vyumba, uongozaji wa watalii na usimamiaji biashara za utalii pamoja na uratibu wa matukio. Tuliweza kutoa mafunzo ya huduma bora na utalii kwa zaidi ya maafisa uhamiaji 542. Kama mnavyofahamu, watalii wanapoingia, watu wa kwanza wanaokutana nao ni maafisa uhamiaji. Sasa sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba wale watu wa kwanza wanaokutana na watalii wanapoingia nchini wanajua huduma bora wanazotakiwa kutolewa na namna ya kuwapokea na namna ya kuwatambulisha vivutio tulivyonavyo nchini. Kwa hiyo Chuo cha Taifa cha Utalii kimeshatoa mafunzo kwa zaidi ya maafisa uhamiaji 542 na tunaendelea na juhudi hizo.